Ndio sababu inayoongoza watu wengi siku yao iwe mbaya. Yes, unaweza ukasema je, labda huwa naamka asubuhi nimechelewa, kwa hiyo naamka najiandaa chap chap nielekee sehemu ambayo nataka kwenda. Okay, umeamka umechelewa, mbona unapata muda wa kuswaki? Mm? Mbona unapata muda wa kufuta viatu vyako? Mbona unapata muda wa kupasi? Eh? Okay, kama hizo hizo dakika 2 unazitoa kwenye mambo yako, ndio hivyo hivyo unavyotakiwa kutoa muda wako kwenye kusali, maana wakati mwingine siku yako inakuwa ndivyo sivyo kwa sababu tu hujasali, kiasi cha kwamba ungesali mambo yako angeenda vizuri na mipango yote ambayo ile ilikuwa sio ya Mungu ingepanguka. Umeona? Kwa hiyo hakikisha kwamba unatenga muda wako wa kusali ili siku yako iwe nzuri. Na wakati mwingine hatukutani na watu sahihi, hatukutani na watu ambao au na vitu ambavyo tulitakiwa tukutane navyo au labda na fursa ambazo tulitakiwa tukutane nazo kwa sababu tu hatujasali. Unakuta siku nzima hauna amani, yani huelewi mwenyewe kwa sababu gani imekuwa hivyo, ni kwa sababu tu hujasali. Kwa hakikisha kwamba siku yako inaanza kwa kumtanguliza Mungu. Hakikisha kwamba unamtanguliza Mungu no matter what, umechelewa sijui umefanyaje. Hakikisha kwamba unamtanguliza Mungu kwenye majukumu yako, kwenye siku yako. Declare everything that you want your day to be. Tamka, maana ulimi wako umebeba uzima na kupitia ulimi wako utakula matunda yake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajitamkia siku yako iwe nzuri and all things. Mkabidhi Mungu ratiba zako na utaona tu maajabu yatakayotokea ukiwa unahakikisha kwamba unazingatia hilo. And I'm talking this from experience. Nimeshapitia kutokusali na kusali na nimeona tofauti. Kwa hiyo hakikisha kwamba na wewe pia unapata muda wa kusali na kumwomba Mungu kabla hujaanza siku yako. Otherwise, let us meet in the next video. Bye.